Siku ya leo kwa kutambua matatizo makubwa sana ya macho ya wananchi wa mkoa wa Dodoma, ofisi ya mbunge wa jimbo la Dodoma mjini kwa kushirikiana na taasisi ya Bilali Muslim Mission of Tanzania, leo tumeweka kambi bure kabisa hapa katika shule ya sekondari ya Dar Muslimin. Lengo letu ni kuwahudumia wananchi wote wale wenye matatizo ya macho, wenye uhitaji wa miwani, wenye kutaka ushauri, na pia tutawafanyia upasuaji wa macho wananchi wote wenye mahitaji pasipo gharama yoyote. Lengo kubwa la kufanya zoezi hili ni kuhakikisha tu kwamba tunawahudumia wananchi wetu wapate fursa ya matibabu haya bure, kwa sababu tunavyofahamu gharama hizi za matibabu ya macho ni ghali na si kila mwananchi anaweza kuzifikia, na wako watu wamepata ulemavu wa macho kwa sababu tu ya alikosa fedha ndogo tu ya kwenda kumsaidia kufika hospitali. Kwa leo tumefanya zoezi hili kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wote bure, na tutahudumia takribani wananchi 5,000 kutoka mkoa mzima wa Dodoma, na sisi hatuchagui eneo, tunahudumia watu wote. Wote watapata huduma hii, na kama mnavyoona pale kwenye basi tayari kuna wagonjwa wameshapakiwa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji, na kule gharama za upasuaji zote tunazibeba sisi, kadhalika tutawasaidia na chakula na mahitaji muhimu, yote tutafanya sisi. Hakuna mwananchi ambaye atatoa hata senti yake moja. Tumefanya kazi hii kwa ajili ya kuwahudumia, na tuna imani ya kwamba wananchi wa Dodoma watajitokeza kwa wingi sana kuja kupata huduma hii. Nimefarijika sana leo kabla hata huduma hii kuanza saa 1:30 takriban wananchi 1,100 walikuwa wameshafika hapa na wameandikishwa. Hii ni ishara kwamba mpaka tarehe 12 basi tutahudumia wananchi wengi zaidi, na tutakuwa tumegusa kundi kubwa la jamii, na sisi kama viongozi na taasisi hii ya Bilali Muslim Mission basi tutakuwa tumefanya kazi ya kutoa sadaka yetu kwa wananchi wa Dodoma. Mgonjwa akishapimwa hapa, akibainika kwamba anahitaji kufanyiwa upasuaji wa macho, tumefanya ushirikiano mzuri na wenzetu wa hospitali ya rufaa ya mkoa, ambapo mgonjwa anatoka hapa atapakiwa kwenye basi pale. Ile basi liko pale kwa ajili ya kuwapeleka wagonjwa kwenda kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo atapelekwa pale, atapelekwa hospitali, atafanyiwa upasuaji na gharama zote zitakuwa chini yetu sisi, kuanzia chakula na mahitaji mengine yote mpaka siku atatoka hospitali amepona. Na kwa huduma tulionayo hapa, tuna uwezo wa kuwapatia miwani watu wenye mahitaji ya miwani takriban watu 5,000 kwa wakati mmoja. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo niwaombe tu wale wote ambao bado hawajafika basi watumie fursa hii kuweza kufika kupata. Tuko siku tatu hapa. Zoezi hili kwa mkoa wa Dodoma na kwa jimbo la Dodoma mjini tumeanza na macho, bado tutaendelea, baadaye tutaleta wataalamu wa magonjwa mengine. Lengo ni kuwahudumia wananchi wale ambao hawana uwezo wa kuweza kupata huduma hizi kwa haraka. Kwa hiyo tumeanza na macho, yatakuja magonjwa mengine. Lakini tunataka tutengeneze utaratibu pia huduma hii iwe endelevu. Tutashirikiana na wenzetu hapa huduma hii iwe endelevu ya kila mwaka ili tuwatibu wananchi wengi zaidi wenye matatizo ya macho. Maana naamini si wote wanaweza wakapata nafasi muda huu, kuna wengine watakuwa wamebanwa shughuli mbalimbali. Kwa tutatengeneza utaratibu mwingine kuhudumia kila mwaka. Kwa tumeanza na macho, yatafuatia pia magonjwa mengine. Nataka tu niseme kwamba tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Afya kwa namna bora ya kwenda kujenga hoja. Sasa wizara waone haja kupanua huduma hii katika mkoa wa Dodoma na kanda ya kati kwa ujumla, ili iweze kusaidia kuhudumia wagonjwa wengi zaidi. Ingawaje tunapata ufadhili wa taasisi kama hizi binafsi, lakini kama serikali pia basi na sisi tunaomba kabisa kwamba katika mkoa wetu wa Dodoma huduma hii kupitia Wizara ya Afya basi iboreshwe na ipanuliwe zaidi ili wananchi wengi waweze kupata huduma hii. Tuna sasa hivi wananchi wengi sana wanatibiwa katika wilaya ya Chamwino pale katika hospitali ya Mvumi, lakini na hospitali ya rufaa ya mkoa na yenyewe wanafanya, lakini kubwa hapa ni kuongeza huduma hii wafikie wananchi wengi zaidi. Maana si kila mmoja ambaye ana uwezo wa kwenda kuhudumiwa katika hospitali hizo. Kwa kikubwa ni kuongeza huduma hizi ili tuweze kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja.
Kwa jina mimi naitwa Ain Sharif, ni mratibu wa kambi ya macho hii ya Bilal. Asasi yetu ni ya kujitolea na tunakwenda mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali au vijiji sehemu mbalimbali. Lakini safari hii tumeamua kuja Dodoma baada ya kushawishiwa na kuombwa sana na mbunge wenu ndugu Antony Mavunde kwamba huku kwangu pia naomba muje mulete huduma ili wakazi wangu na wakazi wa maeneo ya jirani yangu pia wapate hii huduma ili waweze kunufaika. Na tunashukuru sana, tumekubali wito wake, na kuanzia kabla ya kuja hapa tulikuwa tuna ushirikiano mzuri wa kuweka mambo kila kitu sawa, jiografia nzuri, ili tuje tuweze kufanya kazi yetu kwa ufanisi. Na ningependa kwa niaba ya asasi yetu Kuwashukuru viongozi wa Dodoma wote, viongozi wa serikali, viongozi wote wa serikali Dodoma na kupitia mbunge wao kwamba wametuwekea mazingira mazuri ili kuweza kufanya kazi hii kwa ufanisi mzuri sana. Na kufikia leo tu asubuhi kwenye saa 3 watu karibia 1000 walikuwa wameshakuja. Nia na madhumuni yetu ni kuwamaliza watu wote ambao watakuja kufata huduma hii, kwa sababu tumeona mazingira yako vizuri kabisa. Wana Dodoma wameitikia wito na wameonesha ushirikiano mzuri kabisa. Kwa hivyo sisi tutashirikiana nao, na hata hospitali ya Dodoma nao wameweza kutupa ushirikiano mzuri ili kuhakikisha upasuaji unafanyika vizuri. Na shule yetu hii ya Darul Muslimin ambayo iko hapa pia imetupa mazingira mazuri, imetupa full access ya kuandaa hiki kitu kama mnavyoona. Kila mmoja ana uhuru, anafika hapa time anahitaji kutembea popote. Kwa hiyo pia ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru uongozi wa shule kwa hilo. Lakini hadi kufikia mwisho ningependa Mzee Chirage awape mazingira yote ambayo mpaka sasa hivi tumefikia watu wangapi. Lakini kumalizia tu ningependa sana kumshukuru tena mbunge wenu au mbunge wa Dodoma ndugu Mavunde kwa kuhakikisha kwamba huduma hii inafanikiwa hapa. Asanteni.